Naitwa Manusura Sadiki Lusigalie, ni diwani wa kata ya Buzuruga na naibu mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Kutokana na hali halisi ya tukio ambalo limejitokeza kwenye kata ya Buzuruga hasa mtaa wa Nyambiti, tukio lile limegubikwa na sintofahamu nyingi. Tuhuma za awali zilikuwa zinaelekeza kwamba kijana aliyefariki Bwana Dennis Peter alikuwa yupo kwenye vikundi hivi vya vijana. Vile vikundi viwili vikahasimiana, wakafanya kushambuliana. Baada ya kufanya kushambuliana, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyambiti alikuwa yupo kwenye doria ya kawaida na wajumbe wake au makamanda ambao wamekuwa wana mazoea kufanya doria ambayo ni kwa ajili ya ulinzi na usalama. Baada ya kumkuta katika hali ile, ilibidi wamchukue wampeleke ofisini. Baada ya kumpeleka ofisini, kutokana na hali aliyokuwa nayo, wakampeleka hospitali. Lakini kabla hospitali walichukua PF3, walipita polisi wakachukua PF3 wakampeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini taarifa zingine zikaja kwamba wao serikali ya mtaa ndio waliompiga mpaka kufikia hali ile. Na baada ya kumpiga wao tena serikali ya mtaa ndio ikamchukua ikampeleka hospitali kwa kufuata taratibu zile za kupita polisi na kuchukua PF3 ili kupata matibabu. Lakini mpaka sasa hivi haupo ukweli halisi, kwa sababu kuna rumors zingine kwamba kijana yule alikuwa yupo kwenye matukio ambayo sio sawasawa, akapata dhuruba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna ukweli halisi. Ndio maana baada ya tukio hili na baada ya kujaribu kumtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kuto kufanikisha kumpata kwa sababu ya kuto kupatikana, jaribu kupiga simu zake zote hazipatikani, lakini pia kutokana na taharuki hii nadhani ameamua kutoweka kutokana na hali halisi jinsi ambavyo imevyokuwa. Maana baada ya tukio hili sasa wale vijana ambao walikuwa wapo marafiki wa yule marehemu walionyesha hali ya uvunjifu wa amani kwa kuandamana kutaka kwenda kwa mwenyekiti na kutaka kumdhuru. Kwa nadhani kupitia taharuki hiyo, na yeye kama binadamu anaweza akawa aliogopa akafanyaje, akaamua kutoweka. Lakini rai yangu ni nini? Au wajibu wangu ni nini? Nilichokifanya cha kwanza ni kufuata utaratibu wa kisheria, kwenda polisi kwa kushirikiana na familia ya marehemu Dennis Peter. Tumekwenda polisi kituo cha Kirumba, tumefuata utaratibu. Baada ya hapo tumekwenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali, hospitali yetu ya mkoa ya Sekou Toure, marehemu akawa amefanyiwa postmortem na daktari kubaini chanzo cha kifo chake ni kipi. Hizo ni taratibu za kisheria. Baada ya hapo tulikabidhiwa mwili na kurudisha kwenye familia kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kwa hiyo kilichoandikwa kwenye postmortem au kwenye taarifa ya daktari, hiyo ni professional sasa ya kidaktari, na ni masuala ambayo yapo katika utaratibu wa vyombo husika. Kwa taratibu zile zinaendelea. Kama vyombo husika, hasa vyombo vya ulinzi na usalama, vitakapofanya uchunguzi wao, vikibaini kwamba hili tukio likoje, wahusika watachukuliwa hatua za kisheria. Na hapa niseme ukweli, ifahamike kwamba hayupo kiongozi yoyote ambaye anaweza akafumbia macho uvunjifu wa amani au kwenda kinyume na taratibu za sheria. Kama kuna mtu ambaye atakayehusika, awe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, awe ni yote yule, awe ni kiongozi, awe sio kiongozi, utaratibu wa kisheria utafuatwa ili haki iweze kutendeka. Nimeishi mtaa wa Nyambiti zaidi ya miaka 10. Huyu mwenyekiti aliyeingia ni mwenyekiti ambaye ameingia 2010 na ngapi kwenye 2000 na hapana 2019.
Aliyekuwepo ambaye alikuwa ni wa chama kingine, katika kipindi hiki ambacho mimi nimekaa na mwenyekiti huyu, sijawahi kusikia tukio kama hili. Lakini tatizo kubwa baada ya tukio hili, siasa nayo imeingia. Unajua mahasimu wa vyama vya upinzani hasa katika mtaa wa Nyambiti ni wengi. Kwa hiyo mimi kama diwani, na bahati nzuri ninaishi mtaa wa Nyambiti, sijawahi kusikia tukio kama hili limewahi kujitokeza. Na nadhani kwa utaratibu wa nchi yetu na kwa utaratibu wa sheria jinsi ulivyo, matukio kama haya yangeweza kujitokeza, utaratibu wa kisheria ungekuwa umeshachukuliwa muda mrefu. Ndio maana hata ninyi leo hii mmefika hapa kwa sababu hili ni tukio ambalo ni kubwa na ni tukio la kwanza kutokea. Na niwahakikishie tu kwa taratibu, sheria na kanuni na uimara wa nchi yetu, haki, sheria na taratibu zitafuatwa. Ninaiamini serikali yangu, ninajua ni serikali makini, nina uhakika zaidi ya 100% haki itatendeka. Kwanza lazima ifahamike, mwenyekiti wa serikali ya mtaa naye ni binadamu kama tulivyo mimi na wewe. Inapotokea taharuki aina yote ile, kama binadamu anapaswa kuchukua hatua za kujilinda kwanza na kujiweka salama. Kwa hiyo kitendo cha kutoweka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kumetokana na taharuki, kutokana na taharuki ambayo ilielekezwa kwake baada ya wale vijana kusikia kwamba tukio lile limefanywa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, walionyesha kwenda kutaka kumshambulia na walitishia kwamba watakwenda nyumbani kwake, watachoma nyumba yake, wakimkuta watampiga, watamuua. Kwa hiyo kama binadamu nadhani ametoweka kwa sababu ya taharuki hiyo. Lakini pia hata jana wakati sisi tunafanya utaratibu wa kuchimba kaburi, hawa hawa vijana walikwenda nyumbani kwa marehemu, wakalazimisha kuchukua mwili kwa nguvu, wakaupeleka mpaka ofisi ya serikali ya mtaa wa Nyambiti. Baada ya kupata taarifa hizo, tuliwasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama. Polisi wakaja pale, wakashirikiana na wananchi kuchukua ule mwili na kupeleka kituo cha polisi na hatima yake baadaye kwenda kufanya mazishi. Walivyowakuta pale, kuna wajumbe wa serikali ya mtaa ambao walikutwa pale na afisa mtendaji mmoja wa mtaa. Kuna wajumbe wa serikali ya mtaa wawili ambao walikutwa pale, Bwana Daudi Kamata na mwingine anaitwa Julius Kasonde. Lakini afisa mtendaji wa mtaa aliyekutwa pale alikuwa ni somebody, nimemsahau jina kidogo, lakini na yeye alikutwa pale. Kwa hiyo kutokana na taharuki ile, hata polisi wenyewe ilibidi wachukue wale kwa ajili ya usalama wao, maana vijana walikuwepo pale walikuwa wanataka kuwashambulia kwa kusema kwamba kwa sababu imesemekana ofisi hii ndio imehusika, basi tuwaue hata hao. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo taharuki ilikuwa ni kubwa. Wale wajumbe wa serikali ya mtaa na afisa mtendaji wa mtaa walipelekwa kituo cha polisi Nyakato na wakawekwa huko kwa sababu ya usalama wao. Kwa hiyo taharuki inaweza kumfanya mtu yote yule kuchukua tahadhari pia ya maisha yake.